Na bismillahi rahmani rahim. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumzia kuhusiana na jambo la bei, na kitabu ambacho tunacho katika darsa la leo ni Anwarul Masalik, sharh ya Umdatu Salik na Umdatu Nasik. Kwa nini nizungumzie bei zilizo haramu? Kwa sababu leo kuna mambo mengi ya haramu katika bei yanafanywa na wakatazaji wake ni wachache. Ya kukatazwa yamekuwa mengi sana, mpaka kiasi kwamba watu jambo hilo wameghafilika nalo, kiasi kwamba watu wanafanya bei wanavyotaka, mpaka kiasi kwamba kuna mambo yanaonekana kwamba ni ya halali kwa namna yalivyozoewa, kumbe ni mambo ya haramu. Kwa hiyo la kwanza ni hii bei ya udalali dalali hii bei hii watu waitazame sana hii. Sikizeni sheria inasema, wayaharumu an yabia hadhirun libadi ni haramu kuuza mtu wa mjini kumuuzia mtu wa shambani. Bi an yakula alhadhiru, kwa kusema yule mtu wa mjini, libadawi, kumwambia yule mbedui, yani mtu wa shambani wa kijijini mwenyewe, alladhi kadima bisilatin, ambaye amefika na bidhaa zake kule mjini, wahia mimma yuhtaju ilaiha fil baladi, na hivyo vitu alivyofika navyo hapo mjini ni katika vitu ambavyo vinahitajika sana hapo mjini. Lakini yeye yule mtu wa mjini anakwenda kumhadaa, anamwambia la tabii lana hata abiaha laka qalilan qalila bithamanin ghalin, usiuze hivi sasa, tulia kwanza mpaka nikuuzie wewe kidogo kidogo, mahindi yako haya, mihogo yako hii, machungwa yako haya, ukatulie nikuuzie kidogo kidogo, bithamanin ghalin, kwa thamani ya ghali. Kumbe makusudio yake anataka kumfanya mjinga. Wa an yatalaka rukubana, la pili, na kuwapokea arrukubana, wapanda wanyama. Zamani watu walikuwa wakitoka na farasi zao kutoka mashambani huko na punda wao, wanakwenda mjini kuuza. Basi wale watu wa mjini wanawafuata kule kule majiani, wanakwenda kuwapa habari. Fayukhbiruhum bikasadi mamahum, wanawapa habari ya kuharibika bidhaa walizokuwa nazo. Liyashtari minhum bighabni, ili apate kununua kutoka kwao, bighabnin, kwa kuwapunja, kwamba bidhaa mnazozipeleka mjini sisi ndio wenyewe, kule zimedoda kabisa, zimeshuka bei kabisa. Unauza kwa bei gani wewe? 10,000 hupati dada yangu, kakangu hupati hii, labda kwa shilingi 7,000. Tayari anamtengenezea mazingira ya kumminya kule na kumbana kule kule njiani, ili amnunuze kwa kumpunja. Hiyo nayo ni katika aina za bei ambazo ni haramu. Nyinyi watu wa mjini, tazameni hivi vitu hivi. Wa an yasuma ala saumi akhihi bi an yazida fi sila baada istiqrari thamani, wa an yabia ala bai akhihi bi an yakula lilmushtari ifsakha albaya wa ana abiuka bi arkhas minhu, wa an yanjusha bi an yazida fi sila wa huwa ghairu raghibin fiha liyaghurra biha ghairahu, wa an yabia alinaba mimman yattakhidhuhu khamra. Sikiza vitu hivyo, anasema vile vile hatakiwa mtu kuuza juu ya bei ya mwenzake. Kakuta mwenzake kashauza au kashanunua, anakwenda pale anamchombweza chombweza hivi kumuuliza umenunua kwa shilingi ngapi, umeuziwa kwa bei gani? Halafu anamwambia bi an yakula lilmushtari, kumwambia yule mnunuzi, ifsakha albaya, haribu bei hiyo, wana abiuka bi arkhasa minhu, mi nitakuuzia kwa rahisi zaidi kuliko hivyo ulivyonunua. Atazameni, amekuuzia shilingi ngapi? 80,000. Mi nitakuuzia 65,000 bwana. Mwambie kwamba hiyo hapana, vunja bei hiyo. Hayo nayo ni katika aina za bei ambazo kwamba ni haramu.
Jengine, wa an yabia alinaba mimman yatakhidhuhu khamra, na kuuza zabibu kumuuzia mtu ambaye anatengeneza pombe. Hapa sio zabibu tu, kuuza chochote hata kama ni katika vitu vya halali, ukauza kumuuzia mtu ambaye anatengeneza ulevi, basi hicho kitu jingani cha halali kitakuwa ni haramu, kama vile kuuza miwa kwa sababu ya mtu ambaye anatengeneza pombe. Kwa hizo ndio sura ambazo kwamba za bei ambayo kwamba imeharamishwa.